Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800.
Miguu ya mama anasema kazi iendelee. Lakini kitu ambacho kinasikitisha sana kwenye halmashauri ya Songwe, watu ambao ni watendaji wa pale, ambao wako pale, ambao wamewekwa pale kwa ajili ya kusaidia, maanake sisi wananchi ambao tunaenda pale, yani imekuwa ni shida sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kumekuwa kuna tatizo la kuomba rushwa ili utekelezewe lile tozo lako.
Shida yao ni nini?
Sasa maana yake kama hauna fedha, maana yake shida yako huwezi kutatuliwa kwa wakati. Unaweza ukachukua hata siku 3 4 uko pale na umeenda pale, maana yake wewe unalala gesi, unakula hoteli. Sasa nilikuwa nakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, fanyeni ziara za kushtukiza kwenye halmashauri ya Songwe, mtagundua mapungufu makubwa sana na matatizo ambayo yako pale kwa watu ambao umeweka pale watusaidie. Inatusumbua sana na inatupa shida sana sisi wananchi ambao ni wa hali ya chini. Kwanza kuna kitengo kile, kuna ofisi nisema ya mhandisi. Mwingine nadhani pale ya wanasema mtu anayetoa vocha kwa ajili ya kutekeleza nani mambo ya malipo ya fedha.
Wewe ni mtumishi.
Hapana, sio mtumishi.
Wewe ulikuwa na yani ulikwenda
Ni mwananchi ambaye manake nilienda pale, mimi ni mtia sahihi manake kwenye kituo kwenye zahanati ya Ngwala. Sasa manake tumeenda manake kufuatilia kwa ajili ya kutoa fedha kwa ajili, kwa sababu hela za kituo cha afya zinapita kwenye akaunti ya zahanati. Sasa mimi ni mwananchi ambaye nimeweka sahihi kwenye zahanati ya Ngwala. Kwa hiyo naenda pale kwa ajili ya kufuatilia wale ambao wanajenga kituo cha afya waingiziwe fedha kwenye akaunti zao. Sasa kuna vitu ambavyo mimi naenda kama hivi mwananchi kwa ajili kwenda kuweka sahihi, manake ili zile fedha ziingie kwenye akaunti ya watu. Naanza kuzungushwa, nakaa siku 4 manake wilayani pale, nalala guest na kula hoteli.
na ulipo posho.
Silipi posho. Manake mimi kituo cha zahanati ndio kinanilipa. Lakini sasa kama najitolea kama mwananchi nisizungushwe sana. Kazi ambazo inatakiwa wafanye wale wa chini wazifanye kwa wakati ili mambo yaende. Mtoka mnasema kituo labda kinachelewa, lakini wanaocheleweshwa ni wa pale halmashauri. Kwa nakuomba sana mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, fanyeni ziara za kushtukiza pale, mtabani mambo mengi sana.
Watumishi wanasumbua sumbua wananchi wangu pale, sio huyu tu, hata wanamkuku wanalalamika, na mimi ndio nimekuwa chanzo cha kuwahudumia na wapa fedha za kula na kulala. Na niliongea kwenye kamati ya mipango na fedha, na nikaongea kwenye baraza, wananiumiza mimi. Mwananchi anaposema hivi analala siku 4, manake mimi ndio nampa hela nalala pale. Hawana hela maskini ya Mungu. Wanaenda pale Vatican wanalala na wapa chakula na kula hotelini. Ukimuuliza unakuja kufanya nini? Mara kwa mfano kama Itizilo pale, wametembea vea ungekwepa angesema. Ni usumbufu ambao hauna maana. Mimi mwenyewe fedha za mfuko wa jimbo nimelalamika sana. Wanaenda, yani afisa anawaambia kafanyeni hivi, muandike barua ili mpate fedha. Wakienda wakifanya, wakirudi anasema bado hiki. Kwa nini wasieleweshe kwa pamoja? Ni kweli ni tatizo, na mimi nathibitisha kama mbunge.
Kweli kwamba nilipata malalamiko, na nilipoona kwamba malalamiko naweza kufanyia kazi kwa kuanzia wapi, ni kwamba niliweza kuanza kuwapa namba zangu, na waliokuwa wananipigia nikipata yale malalamiko ni kwamba nilikuwa naongea na wale wahusika ili waweze kuacha hiyo tabia.
Na nani uliopatia malalamiko? Na uliongea nao?
Niliongea naye nafikiri ni eneo la manunuzi pamoja na mhandisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hilo naomba nilichukue tena kwa kuweza tena kulifanyia kazi kwa undani zaidi.
Kweli kutokana na jinsi mtu alivyotendewa. Sisi ni viongozi wa kisiasa, kule ofisini hatushindi. Sisi tunafanyia kazi taarifa zinazoletwa kwetu, lakini tumekuwa tukishauri watu wanakaa wanasubiri mpaka mkuu wa mkoa uje, usipofika itakuwaje? Alinipigia simu, nilimwambia fika Bomani alafu nipigie simu.
Akafika Bomani akanipigia simu, na lile swala tulilimaliza mimi na yeye kwa njia ya simu na mpaka akahudumiwa. Kwa hiyo tupate ripoti kwa wananchi, hasa sisi viongozi wa wawakilishi wananchi, ili tuweze kuwasimamia watumishi wetu ambao wako chini ya mamlaka yetu.
Pongeza wananchi kwa uwazi na kuwa wa kweli, ambao mambo mliyoyasema ambayo ni kero kwenu yamethibitishwa hapa na mheshimiwa mbunge, yamethibitishwa na mkurugenzi, yamethibitishwa na mwenyekiti wa halmashauri. Lakini niwaambie, yameisaidia sana serikali kujua ukweli kwa nini miradi hii au miradi katika halmashauri ya Songwe inachelewa kumalizika kwa wakati. Ninawashukuru kwa sababu mliyosema kwenye taarifa zote nilizopewa tangu jana haijaandikwa kama changamoto, wakati ilishajadiliwa kwenye kamati ya fedha, mkurugenzi ana taarifa na viongozi wengine wana taarifa. Nilidhani kama kuna changamoto ya kwanza, hiyo ndio iliandikwa changamoto ya kwanza. Miradi imechelewa kwa sababu kuna viongozi, watumishi wakuu wa idara hapa halmashauri ndio kikwazo ambao walikuwa wanachelewesha kusaini kwa wakati. Na ingekuwa ajabu niondoke kama kelele isingekuwepo, kwa sababu halmashauri zingine mpaka tumewasimamisha watumishi kazi sababu miradi imechelewa, ni sababu ni hiyo kwamba tunaweka kamati huku kwenye za ujenzi, za mapokezi, za manunuzi, ni hewa, ni danganya toto. Kila kitu kinafanyika katika halmashauri husika, na hakuna jambo ambalo litasainiwa bila muhusika kupata chochote. Kama hakupata chochote, yeye mradi atakufanya miezi 10, miaka 2, hata hela zikirudi hazina, yeye hana tatizo, ili mradi mpaka anufaike yeye kwanza, ndio asaini, ndio hapo. Niwakumbushe watumishi wenzangu, hizi nafasi tumepewa kumsaidia rais na utumishi serikalini kuwahudumia hawa wananchi. Kama huna uwezo wa kuwahudumia wananchi, kazi rahisi tu, unaambia mamlaka ya juu yako, mimi bwana, mimi uwezo au nia kuwahudumia wananchi sina. Haya mengine yanakuja tu, lakini sisi staili yetu ni mishahara tunayopewa kwa mwezi, ndio mkataba wetu na serikali na watumishi wetu na waajiri wetu. Kwa tunalipa mshahara kwa mwezi kuwahudumia hawa. Kwa hiyo kama kazi yako umelipwa mshahara na kazi hujaimaliza kwa wakati na hujaleta matokeo mazuri, maana yake wewe unakula mshahara wa bure na unaodhulumu wa Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, nimeanzia na hili. Kwanza, mkurugenzi, si swala la kulifanyia kazi, unalo muda mrefu. Tena bahati nzuri mshajadili mpaka kamati ya fedha na mwenyekiti amethibitisha. Na serikali sio ya kufanya mchakato muda mrefu. Lazima wachukulie hatua za kinidhamu watumishi wote ambao wametajwa na ushahidi hupo, kwa sababu ndio maana miradi yako halmashauri tangu jana hakuna mradi uliokamilika kwa wakati. Mnaleta sababu zingine ambazo sio sababu za ukweli, wakati sababu ni nyinyi wenyewe halmashauri. Kwa hawa wachukulie hatua za kinidhamu. Na katibu tawala wa mkoa Bwana Misaile Musa, wasimamishe kazi afisa mipango wa halmashauri ya Songwe, wasimamishe kazi mtu wa manunuzi wa halmashauri ya Songwe, manunuzi na mhandisi auditia anatoa fedha, anolipa ni nani? Maana naye alitajwa, anolipa fedha, atoi hela malipo mpaka kwamba apatiwe chochote. Mnaanzia kwanza ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zao. Na pia katibu tawala wa mkoa, unda kamati maalum ya kufanya uchunguzi katika wilaya ya Songwe, kwa nini miradi inachelewa yote kukamilika kwa wakati, lakini pia kwa tuhuma hizi walizotuhumiwa na wananchi na zilizothibitishwa na viongozi watatu wenye dhamana, mkurugenzi, mbunge na mwenyekiti wa halmashauri. Na TAKUKURU ingieni kazini, kwa sababu kuna tuhuma za rushwa hapa. TAKUKURU ingieni kazini, RPC mwambie RCO aingie kazini, vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoa ingieni kazini kwenye hili, kwa sababu hili tatizo lipo, halipo kwa mheshimiwa mkurugenzi Ipo halmashauri nyingi, yaani miradi mingi imekwama kwamba watendaji wa halmashauri ndio kikwazo kwa sababu ya kuchelewa. Kuna sehemu mtu amekalia dokezo miezi 3 hajasaini. Kuna sehemu amepoteza nyaraka miezi 4, wakati mradi unatakiwa kukamilika ndani ya miezi 4, nyaraka zimepotea. Yote ni kwa sababu ya mipango ili kujinufaisha binafsi. Sasa hatuwezi kuendelea kwa mambo hayo.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.